Gharama za ugonjwa wa Leyla kutibika ni milioni 50. Kama nilivyozungumza mara ya kwanza, na changamoto, sina kazi, sina mbele, sina nyuma, nimefilisika. Nilijitahidi kupambana kwa ajili ya binti yangu, lakini wewe una panga lako na Mungu ana panga lake. Hii milioni 50 ni hela nyingi sana kwangu, sana. Naomba msiniache, mnisaidie.
Mama Samia, naomba unisaidie mimi mwanao niweze kuja kupona, nifanye ndoto zangu. Nawaza labda mfano Mungu angenichukua, labda angerudi katika hali yake ya kawaida, angeacha kuniwazia mimi, angefanya kazi zake, wadogo zangu wangeenda shule. Wadogo zangu wameshindwa kwenda shule kwa sababu mama amekosa hela ya kuwalipia ada. Mimi naomba mnisaidie. Mdogo wangu naye anakuwa, ila ananiacha hapa hapa kitandani. Anawaza lini nitanyanyuka, lakini sina cha kumwambia.
Mtazamaji wa Global TV, kwa mara nyingine nimekuja tena Kiwalani nyumbani kwa kina Leyla kuja kumjulia hali. Mnafahamu kabisa kwamba siku ya Jumatano mimi Zalia Madam Tabuyanjaa kupitia kipindi changu cha mapito nilikuja kumuona binti huyu ambaye ana umri wa miaka 23 na anaumwa huu mwaka wa tatu yuko kitandani. Kama alivyokuwa amezungumza kwenye interview yake ya kwanza, namna ugonjwa ulivyoanza mpaka sasa hivi alivyo na nini anachohitaji kutoka kwa Watanzania. Na leo tumekuja tena kupata kumsikiliza baada ya ile interview ya kwanza, nini kimepatikana na nini bado na nini bado anahitaji ili Watanzania waweze kumsaidia.
Naitwa Leyla Shabani Mlosa, nina miaka 23. Nimesoma shule ya sekondari Bright Future Girls Secondary School kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Mungu akanisaidia nikapata scholarship, nikaenda India kusomea udaktari, Medical Laboratory and Forensics. Nilisoma mwaka wa kwanza, wa pili, alafu nikaanza kuumwa. Tokea nianze kuumwa, maisha yangu yamebadilika sana. Nimerudi utotoni, nasaidiwa kufanyia kila kitu. Mama yangu alikuwa mfanyabiashara mkubwa, alikuwa ananihudumia kila kitu ninachokitaka. Lakini baada ya kuanza kuumwa, akafilisika. Tumeuza nyumba, tumeuza mashamba ambayo mengine yalikuwa kwenye majina yangu, mengine majina ya wadogo zangu. Lakini amefanya hayo yote kwa sababu ili mimi nipate matibabu. Mimi ndo nilikuwa furaha ya mamangu. Tulikuwa tunashauriana, tulipanga mipango mingi katika maisha yetu. Tulipanga mipango mingi sana. Nilimwahidi vitu vingi, nilimwahidi maisha mazuri. Lakini kwa sababu ya ugonjwa, ndoto zangu zote zimedondoka. Wadogo zangu wameshindwa kwenda shule kwa sababu mama amekosa hela ya kuwalipia ada. Mimi naomba mnisaidie. Nimeongea na marafiki zangu wa huko India, wamefanikiwa kupata hospitali ambao wamesema wanaweza wakanifanyia hiyo operation, ila gharama ni kubwa, gharama ni kubwa sana. Ni milioni 50 na mamangu hawezi kupata. Kwa hiyo ningependa mnisaidie ili kupata hiyo hela nikafanyiwe hivyo vipimo. Kila asubuhi nikiamka namwangalia mamangu. Mara kwanza alikuwa ni mama mwenye furaha, anatabasamu, lakini sasa hivi sina cha kumpa, sina cha kumsaidia, nimekuwa tu kama mtoto. Mdogo wangu naye anakuwa, ila ananiacha hapa hapa kitandani. Anawaza lini nitanyanyuka, lakini sina cha kumwambia. Naomba mnisaidie ili niweze kurudi shule, nipone na mimi nifanye ndoto zangu.
Familia yangu ananitegemea, mimi ndo mtoto wa kwanza, lakini sina msaada wowote. Najisikia vibaya. Namwonea mamangu huruma, hana msaidizi yoyote, mimi ndo msaidizi wake. Sasa hivi amebaki peke yake. Namwonea huruma kwa sababu sina kitu chochote cha kufanya, na mimi nimekuwa kama mzigo. Muda mwingine nakaa mwenyewe nawaza labda kwa mfano Mungu angenichukua, labda angerudi katika hali yake ya kawaida, angeacha kuniwazia mimi, angefanya kazi zake, wadogo zangu wangeenda shule. Ila kwa sababu mimi nipo tu, ameweka kila concentration yake kwangu, afanye mambo yake. Kwa najisikia vibaya, naomba mnisaidie nirudishe furaha yake na mimi nirudishe furaha yangu. Viongozi, mawaziri, babangu Steve Nyerere, naomba mnisaidie mimi, naomba ni msaada wenu. Nimechoka kulala kitandani na mimi natamani nitembee, naomba mnisaidie. Mama Samia, naomba unisaidie mimi mwanao niweze kuja kupona, nifanye ndoto zangu. Mimi ni daktari mkubwa, nikipona nitarudi shule ili nitimize ndoto zangu. Waziri wa fedha, baba yangu Steve Nyerere, naomba unisaidie. Ukinisaidia mimi utakuwa umesaidia familia yangu. Tabasamu la mamangu litarudi na mimi nitakuwa mtoto ambaye nataka nimsaidie yeye. Nataka aishi maisha ya furaha kama mama wengine wanaosaidiwa na watoto wao, na mimi nataka niwe mtoto huyo kwa mama yangu. Naomba mnisaidie mimi GSM, naomba mnisaidie ili niweze kupata matibabu. Watanzania wenzangu kwa ujumla ambao mpo Tanzania na ambao mpo nje ya nchi, naomba mnisaidie mimi, yani naomba mnisaidie niweze kuendelea na maisha yangu ya kawaida kama mwanzo. Najua kuumwa ni ibada, na nimekaa hapa kitandani miaka 3, kila siku nawaza, najipa moyo, ipo siku nitanyanyuka. Lakini mitihani anayopitia mama yangu, mitihani anayopitia familia yangu, najiona kama nimekuwa mzigo sana. Nawaza labda siku nikifa mamangu atakuwa na amani tena, atafanya kazi zake. Lakini siku zinavyozidi kwenda, naona nikijitahidi, nikipata msaada wenu, mimi nitapona, nitamsaidia mama yangu, nitasaidia watu wengine. Naomba mnisaidie.
Kwa majina naitwa Nuru Salehe Jumbe, niko Kiwalani maeneo ya Bombom. Mimi ni mama yake Leyla ambaye ndo binti yangu ana changamoto. Nimerudi tena kwenu wa Tanzania, kwanza kuwashukuru kwa michango yenu. Napenda kuwashukuru kwa wale wote wanaoacha shughuli zao na kuja kumtembelea Leyla, kumuona. Nashukuru, napokea vitu mbalimbali kama pampers, chakula, mafuta na wanaoshiriki kunitumia michango. Nashukuru sana, Mungu atawalipa. Lakini pia tumepata kuzungumza na rafiki zake Leyla ambao wako India. Tumepata kujua gharama za ugonjwa wa Leyla kutibika ni milioni 50. Kama nilivyozungumza mara ya kwanza, na changamoto, sina kazi, sina mbele, sina nyuma, nimefilisika. Nilijitahidi kupambana kwa ajili ya binti yangu, lakini wewe una panga lako na Mungu ana panga lake. Hii milioni 50 ni hela nyingi sana kwangu, sana. Naomba msiniache, mnisaidie ili binti yangu aweze kutimiza ndoto zake. Na pia vile vile hapa nilipo, kama nilivyowaambia, nimelipiwa kodi ya miezi 6 ambayo inaisha mwezi wa 5. Kwa hiyo itakapofika mwezi wa 5 nitakuwa na mambo mawili mazito katika maisha yangu. Kwanza nitakuwa na mgonjwa ambaye ni binti yangu Leyla, yupo kitandani. Na pili nitakuwa na changamoto ya kulipa kodi. Hapo nyuma nilikuwa na nyumba yangu ambayo ilikuwa iko Chanika, lakini niliuza kwa sababu ya Kumhangaikia binti yangu. Nimepigana vya kutosha, lakini naona nimefail, nimelose, nahitaji msaada. Naomba Mama Samia Suluhu Hassan, utakaponisikia popote pale, wewe ni mama, wewe ni mwanamke, najua ninachokipitia utakuwa unakifeel. Naomba unisaidie. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, naomba unisaidie. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, naomba unisaidie. Naomba msiniache. Napitia wakati mgumu sana. Lakini pia nawashukuru wa Tanzania kwa sapoti mnayonipa, wananipigia simu kunifariji, wananipigia simu, wananitembelea, wananitumia hela, nashukuru. Lakini kuna hili zito la milioni 50, nahitaji msaada.
Inshallah mama watapatikana. Umeniambia kuna changamoto imetokea, kuna mtu alikupigia simu akakutapeli pesa. Labda utuelezee vizuri ilikuwaje.
Jana majira ya asubuhi saa 3 alipiga simu mbaba anajitambulisha kwa jina la Mr. Gulam. Anasema yeye yuko Arusha, anaongea lafudhi ya Kihindi. Aliniuliza kuhusu binti yangu, anadai ameona mtandaoni, lakini baadaye akanambia wao wana group la kusaidia, group la Kiislamu la kusaidia mayatima, watu wasiojiweza pamoja na wagonjwa. Kwa hiyo ili watoe huo msaada, natakiwa nifungue akaunti katika benki ya Kiislamu. Aliniunganisha na mdada anaitwa Mariam Haji, na huyo dada anaongea lafudhi ya Kihindi. Akadai yeye ni anafanya kazi benki, anaomba nimpe details zangu, lakini ni kwenye simu, kwa sababu huyo mzee Gulam alinipigia simu nyingi sana za kunisumbua, za kunihalasi kwamba anataka kuingiza milioni 11,500,000 kama mchango wake. Ni kweli niliongea na huyo dada ambaye anaitwa Mariam. Huyo Mariam akaniambia natakiwa nifungue akaunti kwa 100,000. Nikamtumia kwanza 105,000. Baada ya kumtumia 105,000 alikaa kama nusu saa akanipigia tena. Akaniambia kuna pesa nyingine imeingia. Imekuwa jumla kwenye akaunti kuna milioni 37. Amenitumia mpaka akaunti namba. Yaani kufeki kwamba tayari ameshanifungulia akaunti. Lakini anadai hizo hela kuzitoa kwenye akaunti azitume kwenye simu yangu au kwenye akaunti yangu, kuna VAT inatakiwa ilipwe. Sasa huwezi kutoa hela kiholela kwa sababu sisi tulifungua akaunti kimtandaoni. Nitakiwa niwe na picha nikasaini, lakini wao walifanya hivyo kwa haraka haraka. Akaniambia ili hela nizitoe inatakiwa nitume hela ya kulipia VAT 160,000, na ni kweli nikatuma 160,000. Kwa hiyo the first time nilimtumia 105,000, mara pili nikamtumia 160,000. Baadaye nimekaa kama nusu saa, yule dada akapiga simu akaanza kunifokea. Kwa nini usimwambie Mr. Gulam asitume tena hela kwenye akaunti? Wameshaingiza hela saizi kuna milioni 57. Mama, serikali ikiona mimi itaninani, nitafukuzwa kazi. Hizi hela zinatakiwa zitoke. Inatakiwa itume hela ya VAT hapa 210,000. Kweli nikatuma tena 210,000, miamala ninayo kwenye simu yangu, jumla ikawa nimetuma 480,000. Sasa baada ya kutuma ile 210,000 ndo nikashtuka, nikaona kwamba sisi wa Tanzania au sisi binadamu tunakuaga tunapenda kupata kipato kupitia matatizo ya mtu. Akili yangu ikarudi, nikaona kama vile mbona kama natapeliwa. Lakini baada hapo nikawa nikimpigia Mr. Gulam simu, ananiambia kwanza wanaenda msikitini. Nikimpigia huyo Mariam naye ananiambia wanaenda msikitini. Basi na mimi nikaenda msikitini. Lakini baada ya kutoka msikitini, Mariam akaniambia hela zimezidi kwenye akaunti. Kuna milioni 90 sijui na ngapi. Kwa hiyo inatakiwa iongezwe 260,000. Mimi nikamuuliza Mariam, hivi unajua mimi nina tatizo na ninaomba msaada mtandaoni? Mariam akaniambia, sasa kwenye milioni 90 ukitoa hela 500,000 600,000 kuna ubaya gani kwa ajili ya kugadi hiyo hela? Nikamwambia hapana. Akaniambia mpigie Mr. Gulam. Nikampigia Mr. Gulam. Mr. Gulam nikamwambia uliniambia nikakope hela hata kwa riba. Baada ya nusu saa hizo hela zitarudishwa. Lakini bado naambiwa nitume tu hela, nitume tu hela. Mbona kama hiyo hela mimi sina? Akaniambia basi subiri mimi nitafanya mpango. Baada ya hapo Mr. Gulam akawa hapatikani. Ilipofika saa 10 simu yake ikapatikana. Akaniambia Ameshapata, amemtuma dereva wao akatume hiyo hela, ila inapungua shilingi 65,000. Nikamwambia Mr. Gulam haiwezekani, kwa sababu uliniambia nikakope hela, nimekopa ndio hizo nimetuma karibia 480,000. Kupata tena 65,000 inakuwa haiwezekani. Akaniambia basi subiri, subiri, subiri mpaka leo. Ilipofika saa 3 nikawa nampigia huyo Mr. Gulam apatikani kwenye simu. Nikamrudia Mariam. Mariam akaniambia dada, jana ilikuwa imebakia tu shilingi 35,000, yani nitume 35,000 ili ikamilike 515,000. Nafikiri labda walikuwa wanatafuta wapate 500,000 na hela ya kutolea. Ndo hapo nikamrudia Mr. Gulam kwa namba nyingine, akapokea simu. Nikamwambia Mr. Gulam, mbona imekuwa hivi tena? Jana uliniambia baada ya nusu saa, masaa mawili matatu mpaka imekuja leo. Shida ni nini? Akaniambia kwani wewe una wasiwasi? Nikamwambia nina mashaka sana, nahisi kama vile mnanitapeli. Unaona? Akaniambia kwa hiyo kumbe mama wewe una shida, ila huna shida, ila una mashaka. Nikamwambia nina mashaka makubwa, kama inawezekana naomba unirudishie hiyo 400,000 yangu na 80,000. Yule mzee akanikatia simu. Baada ya hapo akawa apokei simu yangu na nikampigia huyo Mariam, naye akanijibu, Mr. Gulam ameniambia wewe una mashaka, kwa hiyo siwezi kuwasiliana tena na wewe. Akanikatia simu. Kwa hiyo naomba niwaambie Watanzania wenzangu, naomba niwaambie ndugu zangu ambao mmenisaidia michango yenu kwa siku ya jana, nimetapeliwa na huyo mbaba anajiita Mr. Gulam, anadai yeye yuko Arusha, na hiyo akaunti ya Islamic Benki anadai huyo dada benki iko Arusha. Kwa hiyo jana nilitapeliwa, ni hivyo. Kama inawezekana kutafutwa, mimi nitatoa namba zao ninazo kwenye simu na miamala niliyotuma pia ninayo kwenye simu. Ila pia nasikitishwa na kuona kwamba mtu una tatizo lakini bado mtu anakuongezea tena tatizo lingine. Na nilifanya hivyo bila kujua, kwa sababu nilikuwa nahisi labda naenda kupata msaada ambao utaenda kusababisha binti yangu ainuke. Ndio maana nilikurupuka na nikaanza kutuma hizo hela. Walinitumia mpaka hiyo account number fake, wakadai wamenifungulia. Ni hivyo.
Mtazamaji wa Global TV, Mama Leila amenipa namba hapa ya Mr. Gulam, ndo tunajaribu kumpigia tupate kumsikia yale aliyozungumza na Mama Leila kuhusiana na pesa. Halo, habari za saizi?
Mama, hali yako
Salama Mr. Gulam, unaendeleaje?
nzuri? Ni nani?
Mimi hapa ni ndugu wa Nuru, Mama Leila.
Oho.
Ambaye jana ulimwahidi kwamba akitoa pesa kuna pesa zitawezekana kuingia kwenye akaunti yake. Labda mmefikia wapi?
Palikuwa na marekebisho kidogo, lakini tumemaliza. Kesho asubuhi nitamtafuta mapema. Tumeshamaliza, mchango wake iko tayari.
Lakini kwa mimi ninavyofahamu Mr. Gulam, kama nia yenu ilikuwa ni kumsaidia aweze kupata pesa, yeye hakuwa na haja ya kutoa hizo pesa kwa ajili ya kuingia kwenye akaunti, wakati nyie mlikuwa mnataka kumuingizia pesa nyingi, na hizo pesa mlikuwa mna uwezo wa kutoa pesa zenu pale endapo pesa zake zikaingia, mngezikata alafu mkamtumia zile zilizokuwa zinatakiwa kuingia.
Aha. Sasa kwani mama una mashaka na hilo?
Nataka tu tueleweshe yani namna ya
Hii si namba yako, hii si namba yako mama.
hii ni namba yangu.
Basi nitakupigia kesho saa 1 asubuhi. Mimi nitakupigia mimi.
Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja kutoka Global TV, ambaye ndo nilomfanyia Mama Leila interview.
Sawa
Nimepata taarifa kwamba nyinyi ndio mlijitolea kumsaidia.
sawa.
Sasa namna ya kumsaidia kwenu ndo nilikuwa natamani kuufahamu mtiririko wenu wa kumsaidia kwenu ili tuweze kufahamu vizuri zaidi.
Basi nitakupigia si saa 1, nitakupigia asubuhi.
Ofisi zenu ziko wapi? Mtazamaji wa Global TV, huyo ndiyo Mr. Gulam. Mama Leila, naomba namba ya Mariam. Namalizia hapa. Mtiririko wa message ambazo Mama Nuru alikuwa akichati na Mariam.
Alimuomba majina yake akaandika hapa, naitwa Nuru Salehe Jumbe, mgonjwa anaitwa Leila Shabani Mrosa, tunaishi Kiwalani, ziko hapa. Na baadaye account number ya Islamic Bank ikatumwa ambayo ni 43 52 87 48 001 ambayo imefunguliwa sasa kwa mujibu wa Mariam na Mr. Gulam. Jina limetokea Leila Shabani Mrosa, ni anda Nuru Salehe Jumbe. Baadaye wakawa wametumiana namba za simu na baadaye wakaulizana namba za WhatsApp na Mariam kuingia mitini. Mariam na Mr. Gulam, mlichokifanya sicho kizuri. Mama Leila yuko hapa kwa ajili ya kupambana au kumpambania binti yake. Nyinyi mkajitokeza mkamtapeli Mama Leila 480,000. Hamjafanya vizuri. Lakini tunaamini serikali yetu ina mkono mrefu sana. Tutaweka hapa namba za Mr. Gulam kupitia Global TV pamoja na miamala na message ambazo walizokuwa kichati jana na Mama Leila, ili serikali yetu iweze kumsaidia Mama Leila kuweza kumpata Mr. Gulam pamoja na Mariam. Na inawezekana labda hawajaanza kwa Mama Leila au kwa Leila, labda wameanza kwa watu wengi, lakini kwa hili la Mama Leila basi iwe funzo kwa Mr. Gulam na Mariam wasirudie tena. Mama Leila, kuanzia sasa yeyote atakayekutafuta akwambie kwamba anahitaji kukusaidia mpaka ufungue akaunti uweke pesa, mtiririko wa akaunti, mimi nafikiri unafahamu akaunti zinavyofunguliwa. Akaunti unaenda kufungua benki, unaweka pesa yako, na sio 400,000 wala 200,000, inakuwa ni 15,000, inategemea na benki unayoenda, au 20,000. Na baada hapo unaona muamala wako ukiwa umehifadhiwa kwenye akaunti, unaingia kwenye message kwenye simu. Sasa kwa yeyote ambaye atajitokeza sasa hivi kukwambia anataka kukusaidia, lakini kukusaidia kwake mpaka wewe utoe pesa kwanza ndo akusaidie, usikubali. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Kwa yeyote ambaye ataguswa kumsaidia Mama Leila kupitia matibabu ambayo tayari wameshaulizia huko India, unaweza kumsaidia Mama Leila kupitia account number. Account number zake atazitaja hapa pamoja na namba zake za simu kwa ajili ya kuendelea kupata michango ili aweze kusafiri kwenda India kwa ajili ya matibabu ya binti yake.
Jina la akaunti ni Nuru Salehe Jumbe na akaunti namba ni 23310100411. Hiyo ndo akaunti namba yangu na benki ni NMB.
Na namba zako za simu?
Namba zangu za simu ni 0679 28 22 78. Hiyo ni Tigo. Na namba yangu ya Voda ni 0756 809 334. Jina Nuru Jumbe.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.